Yes, hello. Baada ya kupokea maoni mengi ya watu wakiniomba kwamba ni dadavue vizuri zaidi kwenye hasa ile eneo la frequency, makundi ya masafa, lakini pamoja na majibu ya masafa ya vifaa, frequency response of the equipment. Na hapa sasa ninakwenda kukueleza kwa undani zaidi, naomba unifuatilie. Ninataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa na ninataka kuelezea kidogo kwa matendo kidogo, japo ninatumia hii computer software ya Audition, lakini kwa kutumia dhana hii hii pia utaweza kutumia kwenye vifaa vyako, na ningependa pia na wewe jaribu pia unipe ucomment kwenye YouTube hii nini umekiona baada ya kufuatilia nilichokisema. Sauti ni hii hapa. Kwa mfano unaweza kwenye mixer sauti yako, then baadaye baada ya kutoka kwenye mixer kwa connect equalizer yako, alafu ukacheza na majibu ya masafa kwenye ile equalizer, frequency response ya ile graphics equalizer. Na hapa ninatumia equalizer kuja kwenye effect, natumia equalizer ambayo ni ya band 30 au ni 1/3 octave band. Tumekwisha kuona huko nyuma, kwa ni vizuri pia rudi kule nyuma kwenye YouTube za nyuma ambapo amesema mgawanyiko wa wigo wa masafa ambayo mwanadamu anasikia au makundi ya masafa, utaona pale nimeeleza kwa undani zaidi. Na hii ni sauti yako ambayo ninataka kuingiza. Sauti niliyoingiza, sauti ambayo kabla sijaingiza kwenye equalizer ya hivi ndivyo ambavyo inavyosikika.
Wa sauti Benson Msechu. Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Okay. Sauti hii pia ninaweza nikaiangalia kwa kutumia kinaitwa tunasema frequency analysis. Hii frequency analysis ni inakusaidia kwamba sauti yako inapotoka kwenye speaker unaweza kaona. Kwa mfano nikifanya hivi unaweza kaona namna gani ambavyo makundi yako ya masafa volume zake ziko vipi.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Kwenda hivi ni volume, kwenda hivi ni volume, lakini upande wa kulala huku ni frequency.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Sasa
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
sauti hii ambayo unaisikia, na hapa niko na kifaa ambacho ni cha equalizer.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Tuseme kwa mfano niende kwenye 2K au 2000 hertz mpaka 4000 hertz kwenye equalizer, nichukue zile knob au zile slider za kuongezea volume nizishushe.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Nikishusha 2K utaona na hapa kwenye 2K hapa imeshuka, right?
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Unaweza kaona hapa. Nikishusha 2.5K utaona inazidi kushuka kwenye ile eneo.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Nikisha around 3K utaona hapa mpaka around 3K napo pa mfano nini volume zake zimeshuka. Kwenye 4K utaona hili eneo nalo limeshuka, lakini pia sauti imebadilika.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Hebu sikiliza kidogo.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Sasa hebu ngoja niondoe equalizer.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Niseme ni disconnect equalizer. Sikiza sauti yako ilipokuwepo mwanzoni. Okay. Sasa hapo nataka niweke equalizer, nirudishe equalizer wakati haya masafa kuanzia 2K mpaka 4K nimepunguza frequency zake. Hebu sikia sauti inavyosikika.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Kama umesikiza kwa makini, unaweza kugundua kwamba kuna namna sauti haisikiki vizuri kwa sababu hili eneo ambalo mtu anasikia tumelishusha chini, ambayo ni 2K mpaka 4K, sehemu penye ambapo penye consonant zimeshuka chini. Hebu sasa niondoe equalizer usikie nini kinachosikika.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Okay. Nirudishe equalizer.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Unaweza kaona. Okay.
Kutawala vifaa vyako vya mziki,
Sasa hapa nataka nirudishe equalizer yangu irudi kwenye 00, kwenye around 2K mpaka 4K. Ninajaribu kurudisha, napandisha hii 2K.
kanuni za msingi Na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Okay, ngoja uone na hapa kinachotokea nini.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Kwenye around 2K nimerudisha, angalia utaona na ile eneo hapa litapanda juu. Ninarudisha tena hapa 2.5K. Unaona na hapa panapanda, nikirudisha tena hii hapa.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
You see? Kwa unaona sasa ile eneo linasikika vizuri na pamerudi kama palivyokuwa mwanzoni.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Kwa hiyo kama ile eneo halisikiki vizuri, unaweza pia kwa compensate kwa kuongeza kidogo ile eneo ili liweze kusikika vizuri zaidi.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Sasa this is how, hivi ndivyo ambavyo vifaa vinaweza vikaathiri sauti yako inayoingia kwenye hivyo vifaa vya mziki.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu. Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia pia, kwa mfano ukienda kwenye around 6K labda
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
6K ambayo ni hii hapa, kwenye equalizer yako labda ukiongeza, unaweza kaona,
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
umeona kama S sound nasikia,
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
tutasema S sound. Kwa unaona ama sound ni kwa ajili ya clarity, kwa hiyo kizidi kama nasikia S S S yanatoka kwenye makundi masafa haya.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Na kirudisha kawaida unaweza kaona namna gani ambavyo yamerudi.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Right? Kadhalika pia ukienda kwenye upande wa bass frequency, labda tuseme kuanzia 250, tumekubaliana kwamba kuanzia 20 mpaka 250 ni sehemu ya bass frequency.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Kwa hiyo ukizishusha hizi,
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
unaona namna gani ya masafa sauti inakuwa nyepesi kwa sababu tumeondoa hizi frequency ambazo ni za chini.
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Lakini unapozirudisha nini kinatokea?
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti Benson Msechu.
Ukizirudisha kama zilivyokuwa na ile bass
Kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi na mhandisi wa sauti.
inarudi. Yes. Sasa baada ya maelezo haya ninaweza kusema vya kwamba hapa nimetumia equalizer kwa sababu ni rahisi kuweza kuelewa namna gani kifaa kinaathiri, lakini kila kifaa unachokiona pia kwa njia moja au nyingine kinaathiri sauti, either kwa chanya au kwa hasi. Baada ya kuona hapa kwa kina kuhusu equalizer inavyoweza kutatua mambo mengi, either kurekebisha au pia kama hujui kuitumia inaweza pia ikakuletea matokeo ambayo ni hasi. Ninataka niongezee kitu kimoja hapa ili katika kukamilisha ile eneo ambalo nilikuwa tumeliangalia kidogo kwa muda kidogo. Nataka niongeze jambo hili pia. Unaweza ukawa na ukaingiza sauti nzuri kwenye upande wa mixer, lakini jengo lako likaweza kuleta matokeo tofauti. Hii ni kusema kwamba kila jengo unaloliona lina frequency response yake. Niseme tu kwamba hivi pia ukiangalia kwa upande mwingine, hivi vyombo vya muziki, vifaa vingi hivi vimejaribiwa sehemu ambapo hakuna mwangwi kabisa. Ni eneo ambalo nakuta kuna material yamewekwa ambaye yananyonya sauti zote kutoka kwenye zile speaker, na ndivyo vipimo vile vimeweza kutolewa vinavyoonyesha labda kwenye speaker kwamba wigo wa masafa ambayo sauti hii inaweza kutoa ni kuanzia frequency fulani hadi frequency fulani, lakini makundi yale ya masafa yale kwenye ule wigo yanaweza kawa na volume kiasi gani. Kwa ile frequency response yake imetengenezwa kutokea kwenye mazingira kama hayo. Sasa kwenye mazingira yale speaker ile inakuwa inaimba vizuri na ina good fidelity na uaminifu mzuri kabisa. Sasa speaker hizi na vyombo hivi vya muziki tunakuja kuvitumia eneo ambalo sasa saa ingine yamkini si rafiki kabisa kwenye upande wa sauti. Ina maana sauti pia nayo inakuwa eneo hili linakuwa la mwango, kwa maana yake linatoa response tofauti. Kwa ndio maana maeneo mengi swala la usikivu limekuwa kidogo ni changamoto, kwa sababu majengo haya walipo design hawakufuata kanuni za kudesign kulingana na matumizi. Kwa mfano kwenye nyumba nyingi za ibada wanatumia maneno pamoja na mziki. Natakiwa kwamba hilo jengo lisanifiwe kuweza kuhakikisha kabisa kwamba litakuwa rafiki kwa upande wa maneno, lakini pia kwa upande wa mziki, liwe a good balancing.
Lisipokuwa balance pia ni sababu mojawapo pia ya kuondoa usikivu. Unaweza ukawalaumu wahandisi wa sauti ukaambia bwana, so ukaambia wahandisi wa sauti kwamba vipi, nimenunua vifaa vizuri, microphone ni nzuri, lakini pia digital mixer ni nzuri, lakini pia kwa nini sipati sauti ambayo ni nzuri? Shida mara nyingi pia inaweza kuwa sio kwao, kwa sababu equalizer haiwezi kutatua matatizo yote yanayohusiana na mambo ya majengo. Kuna sehemu nyingine lazima ukubali pia kuhakikisha kwamba unashughulikia jengo lako. Kama umeshalijenga basi kutreat baadhi ya maeneo. Na ndio maana baadhi ya makanisa kwa mfano, ukiwa maeneo ya mbele at least unaweza kusikia kidogo vizuri na katikati kidogo, lakini ukizidi kusonga nyuma kabisa, mwisho kule nyuma backbencher, sauti inakuwa ni mbaya sana. Au hasa maeneo mengine ambayo ni chini ya balcony, sauti inakuwa ni mbaya sana kwa sababu ya ule mwangu, zile kuta zinakuwa zile sauti zinadunda. Unajua sauti zinadunda kama vile ambavyo mpira ukiupiga kwenye ukuta unavodunda kwenye kuta zile, kama ni chumba kidogo, basi kadhalika na sauti inadunda hivyo hivyo. Na maana yake unapoongeza sauti ndivyo inavyodunda zaidi, kama unavyopiga mpira kwa shuti kubwa zaidi kwenye ukuta, na ndivyo itakavyodunda mara nyingi kabla ya kutulia. Kwa hiyo ndivyo na matokeo ya sauti jinsi ambavyo ilivyo kwenye majengo mengi. Sasa kitaalamu tunasema hivyo kwamba sauti inaposafiri kwenye jengo inaweza kubadilishwa na geometric ya ile jengo. Maanake urefu na upana au kimo cha lile jengo kwa namna moja au nyingine kina affect baadhi ya makundi ya masafa ya frequency fulani. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine volume unaweza kaka sauti yako ndani ya chumba ukashangaa kuna baadhi ya makundi ya masafa yanakuwa na sauti kubwa zaidi na sehemu nyingine inakuwa na sauti ndogo zaidi. Kwa hiyo ni muhimu tuzingatie hilo. Na kama mna mpango wa kujenga jengo jipya, basi ni washauri pia aidha ni makanisa au ni kumbi au ni misikiti, ya kwamba mnapojenga pia mzingatie pia kwamba kuwe at least jengo lenu liwe lina urafiki pia na mambo ya sauti pia. Mnapoconsult wale maarchitect waweze kufanya ipasavyo. Lakini pia ni muhimu kuconsult pia ma sound engineer pia. Wakati zile ramani zenu mnapozitengeneza kwamba hizi speaker zitakaa wapi. Sasa hivi teknolojia imeenda kwenye baadhi ya nyumba nyingi za ibada, wanaweka pia screen. Hizo space zote pia ziweze kutolewa, na hizo nyaya zitapita wapi ziweze kutolewa. Inawezekana pia kudesigniwa pia in advance, kwa sababu kama ukishindwa kupanga basi umepanga kushindwa tayari. If you fail to plan, you have planned to fail already. Kwa michoro mingi imekuwa watu wamesha fail kabla hata hawaja implement, kwa sababu hivyo vitu hawajaweza kuvikumbuka. Na basi baada ya kusema hayo machache, niseme vya kwamba hapa nimefika mwisho kabisa wa mada hii, na nikuombe usubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kupata material mengine kama haya, masomo mengine ambayo tutaenda kujifunza zaidi kuhusiana na hii eneo la muziki. Lakini pia nina namba yangu ya simu ambayo iko mwisho wa hii video na nyingine iko kwenye YouTube kwenye description hapa chini. Basi unaweza kunitext kama unataka kujiunga na maana na kundi la group la WhatsApp ambapo tunajifunza zaidi kuhusiana na masuala haya ya muziki. Lakini pia ninamshukuru Mungu, pia kuna kitabu ambacho pia nimekiandika kinachohusiana na kutawala vifaa vyako vya muziki, kanuni za msingi, ambayo nimedadavua kwa undani zaidi, na kitabu hiki kipo kwenye hatua za mwisho kabisa za uhariri, na pindi kitakapotoka nitakujulisha. Kwa wale ambao watahitaji kusoma, kujifunza kwa kina zaidi, nimeandika kwenye kitabu hiko kwa lugha ambayo ni rafiki sana. Basi mpaka hapa nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Tuonane tena kipindi kingine Mungu akijalia.